Jambo tu na nyumba make.
Wazito, mimi uko ndani sijakuelewa hata mara moja. Yaani sijakuelewa hata kidogo.
Basi tushaongea.
Ndoa ipo haipo?
Tumeongea ndani huko lakini tumemaliza au? Shida nini?
Tumeongea ndani lakini sijalizika, ndoa ipo au haipo?
Hivi Mwanaidi wewe kupiga makelele unajisikia raha.
Hivi Zito, hivi kabisa kila mwaka mimi niwe na kazi ya kutoka hapa naenda kufungia nyumbani kwetu. Hivi kweli na kuingia akilini? Wenzangu wote wana kazi ya kukaa hapa wanawapikia waume zao futari. Mimi mwaka ukifika naenda nyumbani nafunga Ramadhani, naenda nyumbani nafunga Ramadhani.
Sasa kwani shida nini? Shida nini?
Nikirudi hapa mambo yale yale, nikiwa naongea sitaki unikatishe, unanijua. Nikirudi hapa mambo yale yale, kuna haja gani ya kuondoka nyumbani? Na nakwambia hivi, sasa hivi nikiondoka naondoka mazima. Ndoa ipo ama haipo?
Wewe nimekwambia nenda kafungie nyumbani, huo mwezi mmoja tunajipanga tufanye hiyo harusi hapo baadaye.
Zito, ndoa ipo haipo?
Basi bana ndoa haipo bana.
Zito, ndoa ipo haipo?
Unaona? Huo ujinga ndio ipo.
Zito, niambie, ndoa ipo haipo?
Rudisha stuli ipo.
Hey. Majirani na walewa jamani, majirani safari futari na waalika mwe mnakuja kula kwangu.
Ah, chizi.
Chizi nini?
Asa nini? Si ndoa ipo.
Niache nisherekee.
Ndoa si ipo.
Niache nisherekee. Jamani naolewa mwenzenu naolewa. Hey, maneno yote mtaani sasa hivi nafunga mdomo sasa hivi naolewa. Futari naipikia hapa hapa kwangu. Nimechoka mume wangu kila siku naambiwa akifika siku moja Ramadhani anaenda kwa, angekuwa anapenda si angeolewa.
Mimi sio mume wako bado sijakuoa, usiseme mume wangu.
Hayo ndo. Ah, bado hujanioa.
Sema Zito sijakuoa bado.
Sasa usinishushue na wewe. Si ndio tunaenda kwa mume wangu sasa, ndio tunaenda kwa mume wangu. Odi. Malailati.
Abe.
Hebu njoo ndugu wangu. Afadhali mimi tena shoga yangu usinichoke, unajua tena mambo yenyewe ya kwetu wanawake ya shoga.
Wewe tena.
Sasa shoga yangu hapa hata sina mambo mengi. Mimi nimekuja kwa jambo hili moja shoga. Shoga yangu kwenye swala la mchezo, si unajua kabisa mimi niko mtu wa 10. Sasa nilichokuwa nataka nini? Najua utaratibu ushapangwa tayari shoga yangu. Sasa mimi nilikuwa naomba unipe hata mtu wa kwanza. Kwa sababu sasa unisikilize shoga yangu, kwa sababu nina jambo langu shoga yangu, nina jambo langu kubwa pambe.
Wewe tena.
Yaani kilichonifanya sasa nije kukwambia unipe hata mtu wa kwanza, kuna mpango wangu niliupanga huko, mambo yameenda hivi. Sasa unisaidie ukanipa hata mtu wa kwanza mwenzio nikafanya jambo langu, mwenzio naolewa shoga yangu.
Hey. Ulilililili. Hey. Shoga yangu naolewa.
Hey, naolewa shoga yangu.
Hata kuniambia mapema.
Ah, shoga yangu na wewe acha mambo yako.
Yawe kufika hapa leo ndo nakuja.
Sasa shoga yangu sikiliza, ningekuja kukuambia mapema, sema mtu mwenyewe nimemlazimisha shoga yangu ndoa yenyewe haraka haraka ya kulazimisha ya kufusiana. Wewe fanya huo mpango shoga yangu hapa niende nikafanye maandalizi kule. Unipe hata huo mtu wa kwanza ya shoga yangu hiyo hela yenyewe 200,000 tu nafikiri.
Saba, mbona kazi?
Sasa kazi ya nini shoga yangu, na nifikirie udugu wangu, mimi na wewe hatujawahi kushindwana.
Maana Fatuma nimemwambia aje apate.
Ah, sasa na wewe si unaweza kumpindisha pindisha na wewe shoga yangu, wangapi tushafanya hivyo, mambo mangapi tushafanya kwa hiyo michongo tunaifanya sana, na wewe kinachokushinda nini hapo shoga yangu na wewe? Wewe hutaki niolewe na wewe shoga yangu eh?
Basi sawa. Sikia.
Eh.
Hela utapata.
Ndio.
Lakini siku ya kulipa tuanze kufatana. Mimi sitaki jamani. Mimi sitaki. Maana kujua. Ukishakula hela za watu unakaa pembeni. Ah, shoga yangu. Mimi nakupa lakini baadaye sitaki mara sijui kaenda karudi.
Sasa shoga yangu nikwambie kitu. Wewe niamini mimi.
Naku.
Kwa sababu mimi naenda kuolewa, nikishaolewa na maana uhakika wa hela kila siku upo.
Sawa. Sawa, haya kijola. Vipi?
Ah, masuala ya kijola na wewe kijola nini bwana wewe, uje umevaa umependeza ndio hivyo hivyo inatosha. Nataka uje upendeza umshinde bi harusi inahusu. Mimi nawajua watu wa mtaani hapa mlivyo.
Haya bwana, nitamwambia Laila akuletee.
Vaa upendeza, mnataka mje mmependeza mmenizidi mimi, mwanze kuongea.
Jamani imekuwa haya tena.
Usije ukagaili shoga yangu, fanya hivyo mapema basi ili nipange mipango yangu haraka.
Haya, sawa, usijali, usijali. Nitamwambia Laila akuletee baadaye.
Haya mwana. Na huyo ameshakunywa uji kwanza.
Haya kunywa.
Maana saa ingine uko umelala mpaka saa hizi. Haya Malailati.
Wafunge tu jamani. Na akiacha kulipa hiyo hela atanitambua.
Shehe, sasa ungekaa kama mimi hivi tu ili jambo la ndoa lipo.
Kwani
Kimujibu wa kidini inabidi ukae tu kama mimi hivi ili tu
sasa mbona huyu hajakaa hivyo?
Wewe.
jamani, taratibu ili hapo sipo kwenye jambo la hedhi hapa. Sasa nini sasa?
Ananyoshaje kidole sasa? Kwani ananyosha kidole?
Kaa basi.
Ndio maana kwa sitaki ndoa hivi hivi.
Basi hebu kaa basi tumalize hili jambo.
Kwa hivyo sio mimi nisikudanganye.
Kaa kaa.
Hebu kwa hivyo siwezi labda hivi.
Sasa kama jeshini sasa.
Kwa vile siwezi humu kunauma.
Ndio leo. Sawa. Zito bin Saidi, umekubali kumwoa Mwanaidi Saba kwa mahari mliokubaliana?
Sasa mimi ningekuwa sijakubali ningekuja hapa.
Lakini
Tumetoka nyumbani tunakuja hapa, najua tunakuja kuoana. Sasa nimekubali.
jamani,
Ndio nimekubali eh. Rabeka.
nauliza tena kwa mara nyingine. Nitauliza mara tatu, sawa?
Kwani mara moja?
Mara moja inakuwa si inakuwa inachosha bado mzungu
Haya, sawa. Sawa.
Zito bin Said, umekubali kumuoa Mwanaidi Saba kwa mahali?
Rabeka. Nimekubali.
Sijamaliza.
Haya.
She, unawai wapi?
Naam. Basi sawa, sawa.
Haya. Zito bin Said, unakubali kumuoa Mwanaidi Saba kwa mahali mliokubaliana?
Rabeka nimekubali kwa mali tuliyokubaliana.
Sawa, tunaenda mbele. Zito bin Said, umekubali kumuoa Mwanaidi Saba kwa mahali mliokubaliana?
Rabeka nimekubali kumuoa Mwanaidi binti Saba kwa mali tuliyokubaliana.
Naam, kwa maneno hayo tayari Mwenyezi Mungu kashaiandika ndoa yenu katika vitabu mbinguni. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, nyinyi sasa ni mke na mume.
Na kama
Vigelegele tafadhali.
Ai, ai, ai.
ustazi, yani kama anataka kumpa talaka labda Ramadhani ikiisha.
Naam. Masuala
Unampa nini talaka?
Unaona?
Unampa talaka?
shida nini? Sasa si ndoa
Sasa talaka anampa nani kunioka nioka sasa hivi ananipa talaka nini?
shehe wangu una haraka ya nini ya talaka? Ndoa si imepita sasa hivi?
Mimi kwani kuulizia sikumo?
Kumekucha.
Kuulizia sikumo.
Hilo ni darasa. Sasa hii ndoa ikishapita, mimi nawe tutakaa chini tutakiana madarasa. Lakini sio vizuri kuitamka talaka mbele.
Lazima unapoingia ujue mlango wa kutokea ni upi. Ili kutokea sawa.
Sawa, mimi nawe tutaongea, tutakuja madarasa zaidi leo.
Sawa.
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 Jamani, vigelegele jamani. Alafu ameng'aa. Amependeza hajapendeza?
Nini sasa?
Amependeza bibi harusi.
Sasa nini?
Wewe
Amependeza.
Sasa jamani, ugomvi wa nini?
wewe hapo wewe umekujaje kujiangalia kwanza?
Sio kujaje hivi
Watu una hebu niangalie kwanza mimi afu jiangalie na wewe.
sasa tunakujaje kwa hapa kuna shida gani?
Una matatizo gani?
Sasa nimefanyaje?
Kama umekuja kuoa, kama umekuja kuna nini?
Jamani, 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 natosha.
Kwani shida iko wapi?
Kwa mna shida gani?
Leo siku yenu. Baada mfurahi, mshaanza kuwa na ugomvi tena. Jamani, jamani tusherekee.
Haya kuhusu.
Haya, tuhusu wakati sisi umetualika.
Kelele.
Eh?
Ndio imefungwa.
Hadi ustazi.
Ndio imefungwa haijafungwa.
Jamani, mimi naona kwa
Ustazi, unakumbuka nilikwambia kuhusu nani masuala ya talaka? Nilikuwa namaanisha. Nilikuwa najua tu.
mtani.
Kazi ipo.
Ndoa imefungwa, ndoa tunayo.
Ndoa ni nayo na ninatamba nayo.
Hey! Shoga harusi kaolewa.
Kweli bibi harusi unatakiwa uwe kidogo na stara.
Lazima kusherehekea. Wewe kuolewa leo.
Chezea ndoa ya uji. Ramadhani anakaribia tuanza kuolewa mapema. Jamani.
Jamani, sasa shida nini?
Sasa nini tena? Nini? Basi wewe unapenda nini sana?
Sasa shida nini?
Kelele.
Jamani.
Wewe umeolewa hujaolewa?
Udugu wangu.
Wewe usiniite udugu, huwezi kuniita udugu, usiniite udugu wa kinafiki hata mara moja.
Kwani shida nini?
Wewe umezoea kudanga ndio maana umeona mimi nimeolewa leo.
Sasa maneno gani haya?
Kelele na wewe. Umeenda
Wala mke
Kwani
njia ndio
wangu
shida nini? Kwani hapa leo ni jambo la furaha, si ndio?
zilizokuleta. Njia ndio zilizokuleta hapa wewe bwana wako akuishi wewe.
Sasa kwa nini hizi vurugu zote zinatokea lakini?
Na wewe wako mpumbavu
Sikiza shehe. Mimi bwana milangu nishafungisha ndoa, mambo yameshaisha.
Eh, ustazi. Eh. Ndio.
Shebo.
Mimi naondoka zangu. Haya nihusu.
Basi, haya haya.
Sawa sawa.
Shebo na wewe.
We, jamani, sasa nini?
Wewe bwana harusi au muuza chipsi?
Che!
Shehe kafanya nini?
Njoo upukutishe ndoa huku.
Shehe kafanya nini?
Njoo tupikulie.
Wewe muuza nyama.
Wewe Kigoma kimefika. Umeona?
Unaenda kucheza kwa mwenye ngoma kweli wewe? Unaenda kucheza huko ili wewe?
Kumekucha, kumekucha.
Unaenda kucheza kwenda ndani huko.
Kumekucha.
Twende ndani huko. Hebu twende ndani huko. Twende huko.
Huyu mwali kachachuka hatari.
Sasa nini? Sasa nini? Wale ustazi njoo fungulishe ndoa huku. Sasa nini? Twende ndani huko.
Shoga yangu. Ukifa uozi shoga yangu umechachuka hatari.
Twende ndani huko, ingia ndani. Jamani, wababa tunashukuru tushalipana. Haya, mwende salama. Majirani kila mtu kula kwao. Twende ndani. Twende ndani huko.
Haya.
Hebu twende ndani huko.
Ngoja nicheze na kicheko vibaya.
Hebu twende onyeshe nini umeolewa leo sababu. Akitikisiki. Akitikisiki. Akitikisiki ingia ndani huko.